Praise be the name of the living God. I hope you're doing fine wherever you are. Bana ba Yesu jikoni nikimwandalia mume wangu mankuli ya jioni. Ndio anakula ugali na samaki, ugali kwa mchuzi wa samaki. Wajua mwanaume wa Kipokomo yeye huprefer kula samaki kushinda nyama. Ninavyomsikiza anatizama mpira wa jioni. Arsenal ilikuwa inacharaza jamaa fulani hapa siku ya leo. Kwa hivyo leo mipira imepangana. Arsenal najua ilikuwa inacheza. Mume wangu akasema sitoki nyumbani, mke wangu, niko ndani ya nyumba. Niko ndani ya nyumba. Sasa akiwa ndani ya nyumba, mke ni kuhakikisha kwamba amemwandalia ipasavyo. Mungu ametuumba to submit. Women to submit to their husbands. This is what I'm doing. This is what I am doing. You're supposed to submit kwa kila sehemu, kama ni jikoni, make sure unampikia, unamwandalia, kando ya mambo mengine, au vipi? So I'm a good wife. A good wife always takes good care of her husband. A good wife. Rana, naomba maji. Maji, maji, nipatie maji. Nipatie maji. Ndio. Hapo. Nipatie maji, niongezee maji. Niongezee maji kabisa. A good wife always takes good care of her husband. Make sure you take good care of your husband. Praise be the name of the living God. You know the story of a virtuous woman. The story of the virtuous woman. Nisema mimi I'm a virtuous woman. Just pray to God. Usisikize tu kwa Biblia. Be that virtuous woman. Ask God to help you out to be a virtuous woman. Praise be the name of the living God. Utampendeza Mungu, utampendeza mume wako, utampendeza Mungu kwa yote. Praise be the name of the living God. Kuna wanawake ambao wao wanadhani kuolewa ni kuolewa tu, kumpa mapenzi mume, sehemu ile nyingine. Basi mwanamke lazima uwe mwanamke kamili. Kama ni mapenzi basi akamilishe jikoni, wapi, usafi, zingatia usafi, licha ama kando ya chumbani. Lazima uzingatie kila sehemu, kama ni jikoni, kama ni chumbani, masuala ya nyumba, usafi na kila kitu. Useme kwamba wewe ni mwanamke umeolewa. Kuolewa ni chumbani peke yake. Wajidanganya, basi utaachwa akifuata wengine ambao wanajua kutunza. Kwa hivyo women should submit totally to their husband. The other day niliongea kuhusiana na submission and love according to the scriptures. Hii submission ni kwa wanawake. Wanaume wanafaa kupenda wake zao. Lakini nikasema kitu kimoja. Love and submission lazima ziambatane. If there is no love, There is no submission. Lazima upendo uwe. Mwanaume anapopenda mke wake, submission inakuanga ni automatic.
The judicial authorities.
Yaani mwanamke ana submit bila kusukumwa. Kwa hivyo pia jukumu kwa wanaume, ukitaka mke wako asubmit, awe submissive to you, you must love your wife. Kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Love your wife according to the scripture. Love your wife and love your wife in action. For your wife to submit. Praise be the name of the living God. You must do it in action. Action speaks louder than words. Sasa mume wangu anaangalia, anatizama mpira, mimi niko jikoni napika, lakini anahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa kwa nyumba. Amehakikisha kwamba ninatizama mpira huu, watoto wangu jioni nishawapangia, mama yao nimeshamalizana na yeye, anajua kwamba
Fernandez will come back and play that ball deeper.
kila kitu kiko sawa. Mama yuko jikoni anaandaa, kwa sababu ashatoa kikamilifu kwa ukamilifu. Yaani anaonyesha upendo kwa matendo. Unapotoa kwa mke wako, pengine kutoa inamaanisha nini? Unapohakikisha kuna chakula, unahakikisha kwamba nyumba haina kasoro yoyote.
His first Liverpool League goal.
Chakula kipo, jioni watoto watakula, basi ile amani na furaha inakuwa. Si kwamba kila wakati lazima, lazima, yani ni lazima, kwa sababu kuna wakati unapata, kuna wakati unakosa. Kwa ile wakati uko nacho, toa.
Speed, aren't they?
Kwa ile wakati hauna, familia wanafaa kuelewa.
Pre-season,
Hapo lazima maelewano yawe. Kwa hivyo kama mke unapoambiwa leo ni kugumu, usikasirike. Hata wewe Mungu amekupatia hekima,
today with the Wednesday night.
tumia kile kidogo kiko kwa nyumba ufurahishe familia yako.
Reception for the
Pikia watoto wako. Hata kama ni mchele, hauna nyama, furahisha. Pikia watoto wako wasilale njaa, kwa sababu wakati huo mume hana. Lakini kikiwa pia shukuru na ufurahie maisha. Hakuna shukuru, furahia maisha. Hiyo inaitwa upendo.
There is this perception that it's an area that Liverpool West Ham's really
Mboga yangu iko karibu. Natumai tumeongea mawili matatu.
tested them so far.
Unajua mimi napenda kuingiza kwanza maji yapite kidogo ile samaki, ndio wakati inachemka inarudi inakuwa madogo.
This one.
Nitaacha ichemke sana, ikichemka sana itakuwa mchuzi mzito.
Contact from the Liverpool man.
Basi hapo utamfurahisha mume wangu.
Feet in most West Ham set pieces.
Na katika mapishi yangu sikosi kidonge. Oh. Kuna wakati siweki kwa sababu ya
Bad ball from Bowen.
mume wangu huwa hapendi sana.
Bowen reacted.
Baba watoto yuko pale sebuleni anasikiza mpira, anatizama mpira.
Out of play. This in his own way midfield. Got a shot on target for his team. A bit of reaction.
Acha vichemke kwanza,
If anything,
ndio nitaweka chumvi baadaye.
Santiago in front to sit deep.
This is inaitwa fish stew.
An impeccable record in the Premier League this season where they've scored first.
Inaweka kwa fridge, narejesha kwa fridge. Ni ya kesho hii. Budget lazima ipangwe hapa. Kwa hivyo I hope umepata kitu. Natumai umepata kitu. You must submit.
You must love your wife. As a husband, love, love in action. Wife, submit to your husband.
Just Liverpool are dominating possession. They've had it in good areas as well, by and large.
Wife, submit to your husbands.
Twice as many touches in the opposition penalty area as West Ham.
Sina la ziada. Let me songa my ugali now. See you next time. I love you. But God loves you too much. His love for us is excessive.